Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa swala la afya ya akili ni jambo la msingi sana katika ustawi wa binadamu yoyote, ambalo husaidia binadamu kujitambua, kupambana na changamoto, kutoa mchango chanya kwenye jamii anayoishi, lakini pia inamsaidia yeye kuweza kuzalisha kwa faida. Na kwa kuwa swala hili lisiposhughulikiwa kwa wakati linaleta madhara mengi katika jamii, ikiwepo ulevi unaokithiri, mtu kufikiria tofauti na binadamu anavyofikiria, mwanamke kujiona mwanaume na mwanaume kujiona mwanamke na kutaka kuchukua majukumu ya kibiolojia ambayo hayamhusu, lakini ikiwepo na masuala ya kujiingiza kwenye vitendo vya ujambazi na kufikiri kwamba huwezi kutajirika kwa kufanya kazi kwa kutumia akili, labda ukatumie kiungo cha binadamu mwingine, na hii imeleta madhara makubwa sana. Lakini serikali yetu mwaka 2008 kupitia bunge tukufu iliona kuna sababu ya kuanzisha sheria na tulitunga sheria ya kusimamia masuala ya afya ya akili nchini. Na kifungu cha 31(1)(b) ilitaka serikali kuunda baraza la afya ya akili nchini ambalo litakuwa na jukumu la kusimamia muundo ambao utaratibu sekta mbalimbali za kitaaluma na kiutendaji ili kuweza kushughulikia ufanisi wa swala la afya ya akili nchini na kutengeneza skimu kwa ajili ya kuajiri wataalamu watakaoshughulika na masuala ya afya ya akili nchini. Jambo hili halijafanyika mpaka leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali au msimamo wa serikali ili tuweze kuwa na baraza hili na wananchi wa Tanzania waweze kupata huduma za afya ya akili ili waweze kunufaika na kuwa vizuri katika nchi yao? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, mbunge viti maalum mkoa wa Iringa, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Samahani sana. Na mimi namtambua Mheshimiwa Jesca kwa muda mrefu ndani ya bunge amekuwa kinara kwenye eneo hili la afya ya akili, akishauri serikali namna bora ya kuweza kushughulikia ili kupunguza madhara yanayojitokeza. Toka alipoanza kulisemea na kuishauri serikali, serikali imeliangalia hili kama swala mtambuka, lakini serikali ilishaanza mchakato wa utungaji wa sheria ya kuanzisha baraza, na tumeendelea kupokea ushauri wa Mheshimiwa Jesca kuhakikisha kuwa tunaimarisha uundaji wa baraza hili haraka sana ili liweze kufanya kazi. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kukamilisha taratibu zote za uundaji wa baraza ili lianze kufanya kazi. Na tutakapokamilisha utaratibu huu, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini, kwa kuwa wewe umekuwa kinara wa jambo hili la afya ya akili, tutakushirikisha sana kuhakikisha kwamba tunaweka mpango kazi na namna ya kutekeleza kwenye ajenda hii ya afya ya akili. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.